Na vlog hapa na raya ya kawaida. Big guy, tuna test camera na wewe.
You guy, ko sawa you guy, tuko tu sawa, tunacheza tu chini.
Yeah. Kwa holiday.
Yeah, tuko holiday mtu wangu hapa Nanyuki. Yes, Bongo Apartments all the time.
Alafu unajua umeona wewe si mtu wa mlima.
Huh? Jani?
Guy, although the funny thing waga, Ian,
Mm.
Mm.
Rapture hakuwagi mtu wa mlima ikikam to story na kuelewa what happens in the mountain.
Mm.
Lakini ikikuja to the look of the mountain.
Yes.
Yeah? Wacheki kangepa.
You guy, Ruto
You guy,
Eh?
sio
aka kangepa ni original Morima brand.
Ishongwa sio mbaya.
Eh.
Ni wale wamemzunguka.
Eh. Aka hivi hata nikienda kutafuta job ya dereva lori, you guy napewa straight. Ndio nakuanga na aka lebo.
Yeah, alafu pia tuko na Kevin Kaz hapa.
Kevin Cars.
Hey, what's up?
Alituambia kuwa hata atendea Kihibrania.
Hivyo hivyo.
Yeah, so watu wakitoka ni kevincars.com, eh?
Ni kevancars.com kila mahali Kevin Cars.
Yeah.
Mm.
So kama tunashindwa kwa nini tuna roll na magari ya kifahari ni juu ya Kevin Cars.
Yes bana.
Huyu ndio mtu ukitaka gari bei mzuri.
Sure, true that.
Na pia alituambia kuwa hautajipa, you will always find yourself in Nairobi, never Cairo, si ndio?
Sio Cairo. Serious business only.
Yeah. So hii ndio pia think na need kutani mic watu wanisikie vizuri. But this is where we at. Ikikuja to apartment where tuna stay. Poleni. Tuangalie mtu wa mlima anaitwa Ian.
Mm.
Kitu imenitaka kutoka. So yeah, hapa hii ndio apartment tunaishi ama tuna stay saa hizi. So vile unaicheki ni chafu kiasi juu ya nini, but hawakuwa unashindwa kwa nini kuna heater kwa floor. Hiyo ni Mr. Rapture. Hayo ni raha ya soft life mbaya. But yes, this is the place.
Ita mchana. During the dude of Nari.
Ni dude of Nare kabisa. So this is the place. As you can see, we have some drinks on the table.
Yeah, nakuangalia.
And yeah, so tunatry kutest hii kamera ya vlogging tuone vile iko.
Enzi nani maliza
So hiya ndio watoto. So ndio ilikuwa space ya Ian kulala. Hiya ni watoto, hiya ni youth.
siwezi bila wewe.
Youth man. Hii ni space ya raya isiyo ya kawaida. So raya isiyo ya kawaida iko na tissue kwa kitanda. Cha tutaiuliza kwa nini iko na tissue kwa kitanda.
Enzi.
Alafu pia ndio naisikia ikilia. Alafu hapa ndio ilikuwa area yangu. Na cheki pia nilikuwa na view ingine ya ajabu kabisa. That's the view. Of course hiyo nini yangu tricky kiasi. So yeah, this is the place. Inaitwa Bongo Apartments.
Madam,
Maside za
kama hujui Ruto ni nani wewe madam?
ziko so acha tuulize hii raya ya kawaida.
Unaona tuwezi.
You guy, kuna swali niko nayo na ni swala nyeti jo.
You guy uliza swala
Nimepata tishu kwa kitanda you guy. Tishu inafanya nini kwa kitanda? Ulipanguza matako ukiwa kwa kitanda?
Pia lazima kangechomoka juu.
hii. You guy, kuna tishi bado kwa choo na kuna tishi kwa sitting room.
Nimeona tishu kwa kitanda yako.
Eh.
Yeah, sasa ndio lazima tushinde. Tulipanguza matako kwa kitanda ama nini?
Nilitoka nayo kwa choo mtu wangu.
Ne.
Ah, lakini nilitoa sababu nilipiga shower ilikuwa inajaa hiyo mist.
Yeah.
So nilikuwa nataka kujipanguza kundule na ingekuwa bewet. Ah, by then nilikuwa napiga shower nikatoka. Hiyo mist ilikuwa imejaa.
Yeah, unajua lazima tushinde. Unajua watu wako na tabia zingine, eh? Yeah. Napata this guy has a fetish of wiping his ass while on the bed.
Oh.
So yeah.
Ay, ay, ay.
So this is it. Inaitwa ni Nanyuki stand up. Acha tuangalie hivi. Tuko na hapa. Jana tulipata ira inaitwa Rapture ikiswing. Kama mtoi yenyewe. Eh, Rapture.
Enzi, yeah, you guy.
Kumbuka ukiswing swing kwa kiti, eh?
Naswim kitu you guy.
Soft life, eh?
Soft life you guy.
Nasikia fiti, unajua kwanza manze birthday yangu bado ameendelea tu kunijenga. Hizi soda sasa hadi nitatuma beshte wangu tu na bro wangu wakuja tu zikunywe.
Hizo mawai.
Hiyo ni chesa tosha.
Sawa sawa.
Ah, bro wangu alikataa.
Hizi raia unaona huyu? Kwa hata kwa ya chapati sitaki wewe, chapati nimekwambia chapati.
Sitaki chapati.
Eh.
Mimi sijadishi chapo.
No. Kabisa. Eh?
Nimedishi slice moja ya chapo hapo.
Si unasikia? Unasikia? Unasikia hizi raia mbili? Kuna time nilikuwa nawaambia sitaki chipo. Sasa unajua cheki, ana watch weight. Zilikuwa Ni enjoy. Sasa na watch weight.
Yeah.
Mm.
Hai.
Sasa ile video imeanza 2005. Hii tumeanza juzi.
Ah, nani anapeana tour?
Ekonene. So kwa majuu anatry kutuma pesa Kenya, the best platform kutumia ni Lemfi. Cause Lemfi hukupatiaga the best exchange rates. Na apart from that pia inakupatia the highest limits to send. Unabaki umesend $8,000 in one day. Hiyo ni close to around 1 million shillings. Ama $16,000 in one week. Hiyo ni around 2 million shillings. Ama $32,000 in one month. Hiyo ni around 4 million shillings. So try kuimagine unafanya kitu kama construction hapa Kenya, Lemfi unachangamka nayo haraka haraka. Alafu pia kitu moja poa na Lemfi ni saa hizi kuna vile unabaki pia umetumia till na pia paybill za M-Pesa, ubaki umelipa bills ukiwa huko maside za US. So tuseme wewe ulipiaga familia yako internet ama unalipia stima, unazalipa ukiwa huko na ubaki umetake advantage of those good exchange rates that I was talking about. But pia kuna kitu moja inaitangua cashback. So for your first $100 transaction ukituma utabaki umepatiwa $20 cashback. Alafu pia in that same transaction kuna vile utabaki umesupport Iko Nini, cause Iko Nini pia tutabaki tumepata $20. Na story behind hii ni kitu inaitwa referral. So tumia referral code Iko Nene. Nacheki simple tu hivyo, Iko Nene as one word, na utabaki umepata $20 cashback on your first transaction ya $100 and above. Na pia Iko Nini tutabaki tumepata kitu, so utakuwa umetusupport. So unangoja nini? Tumia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nene.